Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine. Jamii ya mbu ya Aedes ni moja kati ya jamii za mbu zinazoweza kueneza magonjwa kwa binadamu. Jamii hii pia inafahamika kama mbu wa homa ya manjano. Kwa mwonekano ni mbu mweusi mwenye vidoti vyeupe kwenye miguu, tumboni na kifuani. Haya ni mambo kadhaa ningependa uyafahamu kuhusu mbu huyu. Mbu jamii ya Aedes tofauti na jamii zingine za mbu, hawa wanapumzika wakati wa usiku na kung'ata wakati wa mchana. Jamii hii ya mbu husambaza virusi vya aina mbalimbali hatari kwa afya ya binadamu, vikiwemo virusi vya Zika, dengue, chikungunya pamoja na virusi vya homa ya manjano. Mayai ya jamii hii ya mbu yana uwezo wa kukaa kwa muda mrefu ardhini kama hakuna maji, yanasubiri maji ili yaanguliwe. Mayai yana uwezo wa kustahimili ukame kwa muda wa miezi 6 au zaidi. Mbu jike jamii ya Aedes hutaga mayai yao kwenye maji yaliyotwama au yaliyohifadhiwa kwenye vifaa kama vile makopo ya maua, vyombo vya kunyweshea mifugo au kwenye mapambo mengine ya nyumbani yanayoweza kuwa na maji. Hata kama ni kiasi kidogo tu cha maji, mbu jike anaweza kutaga mayai na kutotolewa mbu kama kawaida. Mzunguko wa maisha ya mbu jamii ya Aedes kutoka yai mpaka kuwa kiumbe kamili huchukua siku 7 mpaka 8, na wastani wa mbu kuishi ni wiki 3. Kwa kufahamu mambo hayo machache kuhusu jamii ya Aedes ya mbu, ni muhimu pia kufahamu jinsi ya kuepuka mbu hawa. Hakikisha unamwaga mara kwa mara angalau kila wiki maji ya kwenye makopo katika mazingira ya nyumba. Hakikisha mabati ya kukingia maji hayatwamishi maji. Safisha vyombo vya kunyweshea mifugo angalau mara moja kwa wiki kama ni mfugaji. Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.